Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu kwamba tumepata neema, neema ya kuwa hai, kwamba tuendelee kuwa watumishi wa Mungu. Leo tutumike pamoja, tuweze kusikia sauti ya Mungu tukiwa pamoja, mimi na wewe. Na kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba Mungu ametupa nafasi. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Na kwa kuwa Mungu ametupa nafasi, natamani nianze kwa kuomba alafu tuendelee. Baba Mungu, pokea sifa, pokea na shukurani kwamba umetupa neema kubwa hii ya kuendelea kuishi. Ututumie tuwe faida ya ufalme. Kwani kuna faida gani zaidi kuipata ulimwengu wa kuendelea kuishi, lakini ufalme wa Mungu tukaukosa? Lakini kule kuendelea kuishi kwa heshima na utukufu wa ufalme ni kitu cha fahari na cha heshima kubwa umetupa. Asante Mungu kwa ajili yangu na wote ambao umetukusanya. Na sasa Mungu useme nasi, mimi niko tayari mtumishi wako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina. Leo Mungu amenipa somo hili tushirikiane mimi na wewe kuingia katika kulielewa, kulitafakari na kujipima kibinafsi. Yaani badala ya kusema tuko wengi, liende likute kama vile Mungu ameongea na mtu mmoja. Alafu huyo mtu mmoja ni wewe. Ukishafika mahali umeketi mbele za Mungu, hata kama ni kanisani au kwenye mkutano au kwenye semina, alafu mkajiona mko wengi, alafu Mungu akaanza kumtumia yule mnenaji kwa ajili yenu wote, alafu ukafika mahali ukaona kama Mungu sasa anasema na wewe, sasa mnakuwa kama uko wewe na Mungu mahali pale, basi hapo umefikia kusudi la Mungu. Hata maneno haya tutakapokuwa tunatafakari, ukaenda ukaona kama Mungu anaongea na wewe, ukaacha kusema Sibuka si wanasikiliza watu wengi tu huko duniani huko na huko, ukaanza kusema Sibuka si ya wengi. Sibuka sio ya wengi hivyo unavyozungumza. Maana yake Mungu angeweza kumwendea mtu mmoja mmoja, lakini sasa hivi ulipokaa hapo unasikia kama wewe na Mungu tu mko, wala na mhubiri usimuone sana lakini kinachodumu sio mhubiri. Mhubiri huyo hadumu, ila maneno ya Mungu yanadumu hata milele. Kwa hiyo kwa kuwa maneno haya yatadumu hata milele, ina maana leo unayasikia, lakini hata usipoyasikia kwake yataletwa hata na mwingine, lakini yataleta utukufu ule ule. Basi nataka leo somo hili tumepewa, nimelipa kichwa hiki, maisha yetu yampendeze Mungu pamoja na wanadamu na kuwa ushuhuda. Yampendeze Mungu na wanadamu, yawe ushuhuda kwamba sisi tuna Mungu. Si rahisi kujua kwamba mtu huyu ana Mungu, lakini maisha ya mtu yanazungumza kwamba huyu ni mtu wa Mungu na huyu hapana. Hii ndio ajabu sasa. Unajua, unaweza ukajifahamu kwamba au ukajiita mimi ni wa Mungu au mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini maisha yakakataa. Maisha yakasema kimtokacho mtu ndicho kilichomjaza. Unajua, maisha ya moyo wa mtu ndio yanayoongea zaidi. Mtu mwema ni mwema kwa moyo wake, kwa matendo mema. Ni mwema yeye kwa mawazo ya moyo yaliyopo ndani ya moyo, yakatoka ndani ya moyo yakawa mema, yakatenda mema. Huyo mtu ni mtu mwema. Huyo mtu akanena mema kwenye mdomo, lakini kwenye kutendea watu akatenda mabaya, yale maneno mazuri ya mdomo wake hayana faida. Kwa sababu mimi nimeona kuku ukitaka kumchinja unamtendea mema. Umepata mgeni unataka kuchinja kuku, unaweza kuanza kwa kutenda mema, lakini moyo wako hausemi leo unaamua kugawia huyu kuku mahindi. Moyo wako wa ndani unasema huyu kuku ndiye mboga leo. Kwa hiyo wewe unapoanza pale nje umechukua punje za mahindi, unaanza hapo, unaita, unamwagia makuku, yanakuja makuku mengi yanazunguka pale, unagawa mahindi. Yaani atazamaye kuku aliye mbali anatazama anasema, yule mtu ni mwema, anatuita tukale mema. Yale mema yamewekwa pale, kumbe yale mema ndiyo akutafutia mmoja wa kuchinja. Kwa hiyo sasa mema yanatoka kwenye moyo wa mtu, lakini yakitoka nje yazae kitu chema. Yakishindwa kuzaa chema, yule kuku aliyechinjwa kama angeulizwa yule kuku angesema hivi, ningalijua mimi singekula mahindi yake. Singalikula yale mahindi yake. Mahindi yake yale yameniponza. Kumbe alikuwa anataka kunichinja kwa ajili ya mgeni wake. Ni kama unavyoona ulimwengu. Ulimwengu umejaa kama kuna raha. Ukipita huko na huko unaona kama watu wana raha sana. Lakini adui shetani anaweza akakupa hizo punje punje hizo za starehe unazoziona hizo. Hizo starehe hizo unazoziona zinazoitwa za dunia hii, unapata punje hii, unapata punje hii, unapata punje hii. Unaweza kuishia kwenye kukatwa shingo. Kwa hiyo kila saa tunaangalia ni kipi chenye heri. Maneno ya Mungu ndiyo yenye heri ya Mungu. Yenyewe ukiona Mungu anaongea na wewe, anakukataza nini? Anakuruhusu ufanye nini? Na yote mawazo ya Mungu hayo mawazo ya Mungu na moyo wa Mungu, anasema anatuwazia yaliyo mema tena ya amani siku zetu zote mpaka za mwisho. Hata kama ni atakukataza Mungu, atakuzuia, lakini anasema anakuwazia yaliyo mema. Sasa ana neno hili ambalo nataka kusoma kitabu kile cha Luka 2:52 ambalo limeandikwa pale kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu ndio picha yetu ndio sura tunaojiumba nayo. Yesu huyu ndiye neno la Mungu. Huyu Yesu huyu ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo hili neno tunalolisoma linamuumba Yesu katika maisha yetu, ambaye aliweza kuishi akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo maneno yote ya Mungu ambayo nakuletea na kufundisha wakati wa Sibuka ni maneno ambayo ndiye Kristo mwenyewe huyo anaumbwa ndani ya mtu kwa kupitia neno la Mungu. Atakaye yale maneno ya Mungu akayala, kila mtu anayekula, kama ingekuwa ni nyama, hata kama ingekuwa ni wali, vile vitu unavyokula ndio vinavyokuumba. Vile vyakula vizuri, wanasema madaktari, ule na hiki na matunda, wao wanaita balance diet, ule na hiki, ule na vitamini hiki, ni ili ukue kitu fulani kionekane. Haya maneno ya Mungu haya ni chakula cha uzima. Haya tunapoyala yanamuumba huyo aliye neno, ambaye alikuwako tangu mwanzo, anaumbwa ndani, aliyekuwa Mungu tangu mwanzo. Huyo Yesu wakati wake wa kuishi katika uso wa nchi alikuwa amempendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo maneno ya Yesu, haya maneno ambayo ni Yesu tunaoyala, huwa yanamuumba Mungu ndani yetu. Alafu yakishamuumba Mungu ndani yetu, yanafikia kumpendeza Mungu, na yule mtu huyo huyo afanikiwe kuishi na kuwapendeza wanadamu. Kwa hiyo tunamla Yesu tufikie kiwango chake hiki. Anasema hata tufikie kimo cha Kristo. Sisi anasema hata tufikie kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo ni nini? Akakuwa katika hekima na kimo, akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekuwa kufikia kimo cha Kristo, tutafikia kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo hapa ni hitaji, hapa ni hitaji kabisa la kimungu, ni lengo la Mungu kwamba mtu yeyote anayesikiliza mafundisho ya neno la Kristo, mtu yeyote anayeyala maneno haya katika roho, haya maneno yakaingia yakaanza kukaa yakajaza moyo wake, yatatoa vitamini ambavyo vitafikia watu, vitapendeza Mungu kwa upande huu na vitapendeza wanadamu kwa upande mwingine. Kwa hiyo nikasema ni muhimu kwa kila mtu aliyeokoka kuwa na maisha ambayo machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu ni ushuhuda tosha kwa yeye huyu mtu ni wa Mungu. Anazaa vitu vya kimungu, ina maana amekula vya kimungu. Mtu aliyekula vya kimungu anazaa vya kimungu. Kimjazacho mtu moyo wake ndicho kimtokacho. Kwa hiyo kile kilichofurika ndani kinatoka nje. Kile cha Mungu ambacho Mungu ni tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote. Tukimaliza kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, tunatokwa na hicho kitu kwa nje. Tunazaa nini? Kwa hiyo nikasema hivi, kama tunataka kumzungumza mlokole anaweze kufikia wakati anampendeza Mungu na mwanadamu, alafu asomeke, wakimuona ametokwa na vitu vya kupendeza mpaka wanadamu, asomeke kwamba ana ushuhuda kwamba Mungu au Yesu Kristo anakaa ndani yake. Hayo machoni pa Mungu pana nini na machoni pa wanadamu pana anaonekanaje? Kwa hiyo nikasema katika Zaburi ile ya 16 mstari ule wa 3, Zaburi ile ya 16, Zaburi ya 16 mstari ule wa 3, kuna maneno ya Mungu pale ambayo tukiyasoma yanatuumbia Mungu anapenda nini, anapenda nini katika mwanadamu. Mungu anapenda nini katika mwanadamu? Zaburi ya 16 mstari ule wa 3. Anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Neno kupendeza, kumpendeza Mungu liko pale. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa. Moyo wa Mungu unapendezwa na hao. Moyo wa Mungu unafurahia hao watu. Na lengo la somo letu ni kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote hakuna awezaye kumpendeza Mungu kwa sura yake au kwa sauti yake au kwa macho yake. Yaani kuna vitu ambavyo unavidhani huenda vinampendeza sana Mungu, ndio Mungu ataviangalia hivyo. Hapana. Kuna vitu watu wamekuwa navyo vinaonekana ni vizuri, vimetumika hivyo hivyo kwenda kuharibu neema, kuharibu hata moyo wa Mungu, vinaharibu moyo wa Mungu, vinamchafua Mungu, hata hataki kuwaona, kumuona huyo mtu tena, hataki hata kumuona. Ameishi maisha ya kuchafua, wamejivunia viungo vya mwili wake, akafikia viwango vya kujiona kama amependeza, wakati anamkosea Mungu. Hakuwa Mungu anapomuumba alikusudia vile vitu viwe vitumike hivyo, lakini vitu vimetumika. Nikuambie habari ya mwana mpotevu. Siku ile wanaagana na baba yake, Akimwambia baba, unipe vile vitu vinavyoniangukia, unipe urithi wangu. Hatukuona upinzani wowote wa mzazi kumpa mtoto mali, urithi unaomwangukia. Maana kila mtoto ana urithi wake kao kwa mzazi wake. Tatizo lililotokea, vile vitu vile baba alivyompa kwa nia njema ya baba, ndivyo vitu alivyoenda kule akafanyia uasherati na uzinzi. Ile mali baba Mungu, baba yake mzazi aliyompa, ndio iliyosisimua uasherati kule na uzinzi na uharibifu huko alikokwenda. Makusudi ya baba yake ni mema, kama vile Mungu asema mimi nawawazia aliyo mema. Basi baba huyu naye aliwaza mema, nimpe mtoto urithi unaomwangukia. Alipofika kule, ametumia viungo vile, ametumia uwezo ule, ukaleta hasara kubwa. Baba yake alinyamaza kimya, tukusikia baba huku nyuma ananung'unika. Mungu ametuumba vizuri, na hata akasema alipomaliza kuumba, akasema, akafurahia kazi yake, akaona ni njema. Akaona jinsi alivyotuumba kichwa cha namna hii, kila mmoja akamuumba kwa sura yake. Alafu Mungu ajabu akamuumba kila mmoja kwa sura yake. Sasa ukimuuliza Mungu, sasa nani mwenye sura nzuri kuliko wengine? Hayupo, ila kila mtu akapewa sura yake. Alafu kila mmoja akimwangalia mwenzake, anaona mwenzake ni mzuri. Saa nyingine anasema kuliko mimi. Unaona? Lakini Mungu hakuumba mtu ambaye ni mzuri kuliko wengine. Kwake yeye akamuumba kila mmoja kwa sura yake, alafu akapendezwa naye. Akapendezwa naye. Na akamtendea mema kabisa kabisa. Watu wakashangaa. Ndio maana watu wanashangaa fulani amemwoaje fulani. Eti wanasema hapa aliyepata pale, hawa wanaoana hawa, aliyepata mwenzake pale, aliyepata pale mume ndiye kapata. Lakini mke hajapata. Kuna nini? Wanadamu ukiwasikiliza, natokana mioyo yao imejaa nini? Kama ingejaa neno la Mungu, kama ingejaa neno la Mungu, basi wangempendeza Mungu maneno yao. Wangefurahi kwamba mtu huyu amepata mke mzuri na amepata mume mzuri, kwa sababu ndio nia ya Mungu. Apataye mke apata kitu chema kitokacho kwa Bwana. Lakini watu wana maneno mengi, lakini ukijiuliza maneno mengi yaliyotoka wapi? Yaliyotoka katika kisima cha moyo kilichojaza nini? Utakuta kwamba maneno haya ya Mungu haya hayakujaa ndani ya huyu msemaji. Kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo, ndugu zangu. Ndio maana akasema basi maneno ya Mungu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote. Mnaweza mkaelewana na Mungu kwenye kuomba. Kama hauko kwenye kisima cha moyo, hakukujaa haya, huwezi kupendeza Mungu, kwa sababu kujaza maneno ya Mungu ya kutosha ndani ya mtu ndiko kumjaza Kristo ndani yako, na yule Kristo akae ndani yako ndiye aliyependeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo mpaka tufikie viwango fulani. Kwa hiyo lazima kama mtumishi nikisimama, lazima nisisimue moyo huu, moyo wa kumpendeza Mungu na kufikia kupendeza wanadamu, na ndipo tuwe ushuhuda kwa wanadamu kwamba Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Neno hilo nimelipenda. Sasa naye Mungu akasemaje? Mungu pale anasema ya kwamba watakatifu waliopo huko duniani ndio walio bora, hao ndio nipendezwao nao. Mkisikia kuna mwanadamu ambaye amenipendeza moyo wangu, ni yule ambaye ni mtakatifu aliyeko duniani. Mtakatifu aliyeko duniani ni yupi?
Ni yule ambaye amemfanana Kristo. Atamfananaje Kristo? Ni pale ambapo atamwamini Kristo na Kristo akaumbika ndani. Tuna watu wangapi walikubali Yesu akakaa, baada ya muda wakawa hawana Kristo tena. Maana kuwa na Kristo maana kuwa na neno la Kristo. Kuna mahali aliwaambia pale Kapernaumu kwamba mtu asiponila mimi na kuinywa damu yangu, asipoila nyama yangu mimi na kuinywa damu yangu hana uzima. Na baada ya kusema pale maneno yale yakawa yamewagafulisha baadhi ya watu, wakaanza kuondoka. Watu wanaona kumla Kristo nyama, nyama walitaka tu zile wale kware wanaotoka angani wakati wa Musa ndio wanawataka. Wakati aliposema mimi ndiye mkate ushukao, anilaye mimi alaye maneno haya, atakayeyameza maneno haya na kuyaweka ndani ya moyo wake, na damu yangu ikamtakasa na dhambi yote, maana ndio kazi ya damu yangu, ikamwondolea uovu wake wote, huyo ataitwa mtakatifu aliyeko duniani. Akishakuwa mtakatifu aliyeko duniani, anasema sasa huyu ndiye nipendezwaye naye. Kwa hiyo upande wa Mungu ni kitu kikubwa kabisa cha kwanza kinaanza na kuwa mtakatifu uliyeko duniani. Mtu ambaye anapimwa kwa maandiko na anakutwa bado ametakata. Ukimpima kwa andiko hili anatakata, halimkamati, halimwiti mwovu. Ukimpima kwa andiko hili linamkamata, linasema ni mtakatifu. Andiko hili linamkubali ni mtakatifu. Yale maandiko hayamhukumu. Ndio maana asema tutajituliza mbele zake tuone kama tutahukumiwa. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri wa kukikaribia kiti cha enzi cha rehema na kudai katika Mungu mambo yale ambayo tunayahitaji katika Mungu. Na kwa maana hapo basi twapokea yote tunayomuomba kwa kadri tulivyopata neema na kibali machoni pake, kulingana na maisha yanayotutoka, yaliyotokana na kilichojaza mioyo yetu. Hauwezi kumpata mtakatifu kwa kwamba alienda kuoga akapaka mafuta. Watu wanataka wawe watakatifu kwa kuoga, eti wakaoga vizuri na baadaye wakavaa vizuri. Wanaamua hata wakati mwingine, unajua watu, mimi nimeona hata msibani. Zamani walikuwa wakati wa msiba watu kuonyesha kwamba wamefiwa walikuwa wanavaa nguo nyeusi zamani kidogo. Baadaye siku zilipoenda mbele, kitu kimetokea, na wale ambao mnakumbuka kumbuka vihistoria vya nyuma mtakumbuka nyakati ambapo mtu aliyefiwa alikuwa anavaa nguo nyeusi. Sasa wakati umefika ambao ni mwingine kabisa, huu tunauona sasa, mtu aliyefiwa anavaa nguo nyeupe. Mmeona? Sijui wamejiwa na wazo gani kwamba tukivaa nyeusi ni kama ameenda motoni huyo marehemu. Tuvae nyeupe kuonyesha kwamba ameenda mbinguni. Nakwambia hivi, hata sisi tuvae nyeusi au tuvae nyeupe, maswala hilo la kwamba alipendeza Mungu aliwi kwetu, kwa sababu kupendeza mtu aliyoishi mbele yetu. Saa ingine sisi wachungaji tunapoenda kuzika, hata watu wanatushangaa. Siku moja katika mkoa mmoja katika nchi hii, mtu mmoja alikuwa na wake zaidi ya mmoja, ila walikuwa anamuita Mkristo na jina lake ni zuri la Kikristo. Sasa akawa anaumwa. Alipokuwa ameumwa amezidiwa, usiku mmoja akazidiwa, akaona hizi dalili hizi kama za mtu ambaye atakufa kabisa.
Alizisoma mwenyewe dalili. Akaita mtoto wake mmoja pale, akamwambia kimbia kule kwa mchungaji wa walokole, nitie yule mchungaji wa walokole hapa. Ha, wakashangaa, mchungaji wa wapi? Akaambia kanitie wa mle mchungaji wa kilokole. Mtoto akatoka anakimbia, akaenda akamkuta. Akaambia mchungaji, baba anaumwa sana ila amesema tukuite. Wapi? Akasema nyumbani. Mchungaji akajiweka haraka pale akaondoka. Wanawahi, wanateremka mabonde na milima. Wanawahi pale yule mtu. Wakafika. Mungu mwema Bwana. Alimweka mpaka akafika mchungaji. Akaambia mchungaji, nimekuita. Mimi najua maisha niliyoishi hayampendezi Mungu. Najua. Na hata watu wanajua mchungaji. Hata watu, hata majirani wanajua maisha ninayoishi. Wakati mwingine yalipendeza wanadamu, lakini kwa Mungu najua nimekosea. Nimekuita mchungaji, mimi sasa nataka unipatanishe na Mungu. Nipatanishe na Mungu mchungaji, hali yangu sio mbaya. Akamwambia, je, ulipokuwa katika nguvu zako ulishasikia mtu anahubiri habari ya kwamba muamini Yesu upate kuokoka uache dhambi? Akasema ninao na hata wafanyakazi wangu wako ambao wananihubiri, hata wafanyakazi subordinate wangu wapo wameokoka sana. Sasa je, nikikwambia sasa uko tayari kumwamini Yesu na kukabidhi maisha yako yaliyosalia kwake na kwamba hutatenda tena dhambi? Akasema mchungaji, mimi ndiye nimekuita, niko tayari. Akamwambia sema maneno haya. Akafumba macho, akamwambia Baba Mungu, sema Baba Mungu, Baba Mungu, niko mbele zako, nimekutenda dhambi siku zote nilizoishi. Nilisikia habari za Yesu lakini sikuweza kwa sababu mambo ya dunia yalikuwa bado yananipendeza. Na sasa mshahara wa dhambi nilizoishi katika wanadamu nimeona zinanifikisha hapa nilipo sasa. Kifo kinataka kuniua. Magonjwa ya dhambi yanataka kuniua kama Mungu ulivyosema, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini leo hii natoa moyo wangu, kwa moyo wangu wote nataka Mungu nisamehe. Nimeamua kumwamini Yesu. Unikubali Mungu, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, nihesabia haki ya kuwa mwana, unipe roho ya utakatifu. Sijui nini. Anasema kwa mchungaji, anamtangulia anasema, alafu huku machozi anamtoka. Pale alipokaa amezungukwa na wake zake watatu na watoto. Alipomaliza akasema hivi, mchungaji, haikuwa imenipasa kuwa na wake watatu kwa neno la Mungu, lakini tamaa za wakati nilipokuwa na nguvu zimenifikisha hapo. Kwa sababu sasa nimeokoka, ni vizuri nitamke neno hili. Mimi ni mme wa mke mmoja. Mke wangu hasa wa ndoa ni huyu. Hao wengine nilijipatia. Naomba wanisamehe mpaka hapa tulipofika. Mchungaji pale amenyamaza. Yule mzee naye akatulia. Kwani alichukua dakika? Alifariki. Alipomaliza kufariki, sasa msiba. Kuna msiba jamani, kwa mzee fulani amefariki, mzee fulani amefariki. Si wanajua yule ana wake watatu. Wanasema kwa dini yetu akuta mchungaji hawezi kuja. Kwa dini yetu mchungaji hawezi. Mchungaji hawezi, mchungaji wetu hawezi kwenda. Wanazungumzia dini yake. Kumbe mwenzake usiku alienda kwa Mungu pasipo dini. Mchungaji naye ule wa kilokole akaita walokole wenzake pale waje wasaidie kuimba wimbo wakati wa ibada, na yeye atahubiri. Watu wakaanza. Sasa huyu kwani alikuwa mlokole? Kwani alikuwa mlokole? Sasa mbona tunaona walokole pale wamejaa?
Wakati ile ibada inaanza, yule mchungaji akasimama akasema, jamani, tunataka kufanya ibada, ni vizuri baadhi ya mambo tukayaweka vizuri, watu tuliopo hapa tuweze kwenda pamoja. Nimuite mtoto mkubwa wa marehemu awaambie neno aliloniambia usiku. Mtoto wa marehemu akasimama akasema, usiku kwenye saa 8 baba alinituma kwa mchungaji huyu wa kilokole, nimletee mchungaji huyu wa walokole. Mimi mtoto wake sio mlokole, dini yangu mimi na wadogo zangu ni ile ya baba, lakini yeye baba akasema tumuitie walokole. Alafu akatubu usiku ule dhambi zote, akasema Mungu amsamehe, amsafishe, asimhukumu tena. Na baba alipomaliza hiyo akasema, mimi nina wanawake watatu, ni katika muda wa nguvu zangu nilikuwa ni wake zangu, lakini sasa mchungaji, baada ya kuamua maneno haya kwamba Mungu anisamehe, naomba msamaha kwa wanawake hawa wawili, nao wanisamehe kwamba nilikuwa nao muda mrefu huo, lakini kweli nilipaswa kuwa na mke mmoja ambaye ndiye huyu hapa. Kwa hiyo mpaka baba anaondoka anakata roho, ameacha mama wa ndoa ni huyu mmoja, na hao wengine amewaomba radhi. Na kwa hiyo ibada hii mnapoiona inaendeshwa na mchungaji huyu, ni mchungaji aliyepatikana usiku. Pakatulia. Unaona mtu akishafikia mtakatifu aliyeko duniani, upande wa Mungu unasimama, unaleta amani katika watu. Mtu huyu sasa ni wa Mungu, ameitwa mtakatifu aliyeko duniani. Lakini machoni pa wanadamu, mtu asije akasema anataka awe mlokole, awe ameokoka. Machoni pa Mungu tu ampendeze Mungu. Machoni pa wanadamu anadaiwa sehemu zifuatazo. Hizi nazo nikasema na zenyewe nitazisema. Hawa wanadamu, kuna machoni pa wanadamu pale wale wa nyumbani mwake. Ndivyo somo langu lilivyokwenda. Kuna wanadamu wale wa nyumbani mwako, lakini kuna wanadamu wa nje ya nyumba yako. Tumesema kama mtu atakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu, kwa Mungu tumeshaona ni utakatifu. Lakini kwa wanadamu tutaangalia napo apendeze wokovu huu aliopata, kuokoka alikokupata kufike kupendeza watu wa nyumbani mwake kama A, na kupendeza watu wa nje ya nyumba yake, yani jamii kwa upande mwingine. Kwa hiyo nianze na hili la kwanza, kwamba mtu akiokoka awe na ushuhuda unaoanzia nyumbani kwake kwa maisha ya mfano, kwamba nyumba yake na familia yake inamkubali kwamba ni wa Mungu. Ziko tabia za mtu wa Mungu katika nyumba yake, na mifano nitakupa. Mtu mmoja ambaye nitakupa mfano wake alikuwa ni Ayubu. Ile Ayubu 1 mstari wa 5 ambayo imeandikwa hivi: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu hawa wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu. Kuna watu wa nyumbani mwa Ayubu wanaangalia na, yani hapo utaona mama na watoto. Na kueleza mimi, Watoto walikuwa na karamu, wanacheza cheza, wanafurahi wakati wa kula kula hizi sherehe sherehe. Watu huwa hakawii kugombana wakati wa sherehe, hata kama ni hata kwa minofu ya nyama tu, kwamba kwa nini umeniokotea papatio baada wengine umewapa paja. Mnaweza mkagombana kwa hilo mpaka mkazoza kabisa kwenye sherehe. Wengine wanasema mbona mimi nisema mimi situmii soda ya Coca-Cola, mkate mnagawa, mnibakizie Fanta. Alafu zimegawanywa Fanta zote anapewa Coca-Cola. Sasa nilisema nini? Si mnajua mimi situmii Coca-Cola. Watu wakagombana kwenye karamu. Kumaliza karamu salama ni bahati kubwa. Watoto wanashangaa, wanamkuta baba yao wametoka karamu, wanasikia baba yuko mbele za Mungu analia. Anasema hii sadaka hii ni ya Mere, hii ni ya Musa, hii ni ya James, hii ni ya Magdalena. Hii. Hawa watoto wangu jana walikuwa na karamu. E Mungu, sijui walivyo, maana shina la uchungu lisije likaja huku kwa nikatiwa unajisi kwa kosa la watoto. Waliita na marafiki zao kutoka mbali, walikuwa wanacheza hapo. E Mungu, mambo ya jana usiku naogopa. Watoto wa Ayubu walikuwa wanamuona baba yao kile kitu anachokifanya. Wanakubali baba ni wajabu. Baba ana wasiwasi tumetenda dhambi mpaka na kwa Mungu anatoa sadaka, anaomba rehema. Yaani baba yetu hataki mambo ya dhambi. Aliamka mapema, mimi nilimsikia. Alikuwa anaomba Mungu akisema, sijui yamkini watoto wangu kwenye karamu hawakutenda dhambi. Wanaambiana, umemsikia baba? Umemsikia mzee? Yaani mzee amemuomba Mungu, tumemsikia sisi. Wale watoto ukiwauliza, je, baba yenu alikuwa anampenda Mungu hata kama kafa? Atasema we, baba yetu hata tukiwa na karamu hivi asubuhi anaamka naomba Mungu tusamehewe, maana huenda tumetenda dhambi. Na kwa kweli tunashukuru kwa sababu mimi nakumbuka pale kwenye karamu pale palitokea nani pale tulipokuwa pale kwenye karamu, lakini nikasikia Mungu, baba akiomba Mungu atusamehe. Hao ni watoto. Lakini mnakumbuka pia ya kwamba mkewe alikuwa anamuona Ayubu anavyoishi, akataka amutoe kule kwenye tabia za kimungu, kwa sababu Mungu gani huyo amekuacha umeteseka namna hii? Alafu Ayubu kilichomtoka kinywani mwake alisema hivi, we mwanamke usiwe kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Tutarajie tu mema eti kutoka kwa Mungu. Hata mabaya yakiruhusiwa na Mungu, yaliyotoka kwa Mungu ni mema. Kwa hiyo hata angeulizwa, mama, unaonaje mmeo huyu? Hata kama angekufa, hata angekufa mbele yake, watu wakaja, mama, hebu tueleze kuhusu mme wako. Angesema, mme wangu jamani, niseme kweli, alikuwa mtu wa Mungu. Yaani lazima watu wa nyumbani mwako wanakiri nini? Hawezi ukawa mlokole umeokoka, tunakusifu kanisani, tunakupa hata na uzee na ushemasi na nini, unaimba hata una solo, unaimbia, unaongoza ibada, unaongoza kwaya, alafu tukusifu tu kanisani, haitoshi. Nyumbani mwako wanasemaje? Mme wako anasemaje? Mke wako anasemaje? Yaani ikifika mke wako hajakupa maksi, kujipa maksi itakuwa shida sana. Watoto uliozaa wanakataa baba yao, wala hamna chochote. Unachaguliwa, labda umewekwa mzee wa kanisa, mpaka mke wako alishangaa. Siku moja nikaelezwa alipewa uzee wa kanisa mahali fulani. Mama alipotoka pale kanisani akatangulia nyumbani. Alipoona mume wake anakuja ile jioni, anakaribia mlango tu, mama ashatoka. Mama akapiga magoti, akashuka mpaka chini, akamshika mkono, akamwambia, mtumishi wa Mungu, Samahani mtumishi wa Mungu, nikusalimie kwa heshima. Hakusema mme wangu, asema mtumishi wa Mungu nikusalimie. Si leo nimeona leo kwamba kumbe mwenzangu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kumbe unafaa kuwa mzee wa kanisa. Mungu amekuinua mme wangu. Mungu amekuinua. Lakini mme wangu, niambie kweli, ulijisikiaje pale mchungaji alipokuita mme wangu? Sema kweli, wewe ulijisikiaje? Yaani mimi nikwambie nilipojisikia mme wangu, niliogopa. Niliogopa mme wangu. Kwa nini niliogopa? Si nikasema kweli kuna andiko moja unajua limeandikwa kitabu cha Timotheo linasema hivi, siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari. Kama imefikia wakati mchungaji wetu anakuona wewe unafaa kuwa mzee wa kanisa, kweli mme wangu nimeogopa. Nisikufiche mme wangu, ila karibu mtumishi wangu, tutaongea mengine huko ndani bwana, karibu. Lakini mimi nimeamua kufanya hivi, wakitangaza maombi ya kina mama, mimi nitaenda nikamwombee mchungaji, sio wewe. Mimi naenda kumwombea mchungaji wetu. Mchungaji, mme wangu huyu huko kanisani ndio mnamuona anafaa kuwa mzee wa kanisa. Basi mchungaji, wewe ndio unahitaji maombi. Eti anaenda kuomba kwa ajili ya mchungaji ili Mungu amfumbue macho yake aweze kupata watu wanaoitwa hakika watakatifu walioko duniani. Lakini mtu mwingine alikuwa Kornelio. Ile Matendo ambayo tunaisoma kitabu cha Matendo ile 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mtu mmoja naye aliishi nyumbani kwake. Pale nyumbani kwake watu wanasemaje jamani? Sasa watu tuwape mavyeo huku kanisani, alafu kule nyumbani wanakataliwa. Hii nayo sio sawa. Matendo 10. Ile Matendo 10:1-2 anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Watu wote wa pale wanamjua. Wakati mwingine alikuwa anawakusanya majirani, anafanya ibada nao. Wakati mwingine alikuwa anawapa maskini. Watu wa nyumbani walimkiri kwamba Kornelio alikuwa mtu wa Mungu. Watu wa nyumbani waweze kusema hivi kwamba tangu baba yetu amemwamini Yesu, amani na magomvi hapa ndani yamepungua, kama ilivyoandikwa Timotheo pili mlango wa 2 mstari wa 24, ambayo inasema hivi: tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, na awezaye kufundisha na mvumilivu. Watoto wanafahamu nyumba hii, baba yao wanamjua, waseme baba yetu ameokoka, amani hapa ndani. Baba aliingia humu, mara kutukana watoto, mara ampige mama. Sasa kama mtu huyu ameokoka, jamani, kanisani wote wanasema ameokoka, na yeye anaombea na watu ameokoka, lakini watu wa nyumbani wanasema ni mgomvi, anampiga hata mama yetu. Lakini sio mama yetu tu kupigwa na kuna wengine wakasema hivi mama anampiga baba. Kwa sababu mimi niliona baba mmoja alikuja akasema amepigwa na mke wake. Akaniambia baba, hebu angalia mikono yangu. Alikuwa libouncer, baba limeokoka. Lina minyama hii ya huku minofu na makidari. Alafu yule mama eti akikasirika anampiga hapa kwenye bega kofi ta kwenye limsuli la yule baba. Alafu baba yule akaja akaniambia, sasa baba, na mimi nikikasirika nikitaka kumpiga likiganja la yule baba tu. Anasema mimi nikimtia kiganja kimoja hata watu wakaja wakaambiwa nimempiga mke wangu, watu watanishangaa, wamesema we, yani we labda ulikuwa na nia ya kuua. Yeye akinipiga inaonekana afadhali. Watu wanaume wanapigwa. Lakini tabia nyingine ya mtu ambaye kama kweli ameokoka na pale nyumbani watu anafurahia wageni. Kuna tabia ya wokovu ya kufurahia wageni.
Imeandikwa Tito 1:8, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Yaani mtu anasema karibuni, karibu ndani. Jamani, mtu wa Mungu ni mtu anasema karibuni jamani, Bwana asifiwe sana. Karibuni wapendwa, nimefurahi kuwaona. Karibu mgeni wetu, nimefurahi. Wamenuna, wameokoka tu. Lakini Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi, hao watu walioko wanasimamia nyumba, anasimamia nyumba yake na kuitisha watoto wake. Nyumba ya imeandikwa hapo hivi, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani unaona tabia vitoto vimevaa vizuri hivyo, kama ni vimevaa nguo za heshima, kama ni vijana. Sasa hata kama ni mwanaume lakini suruali imeshuka mpaka limukaputula la ndani, anatikisika tikisika. Yaani hiyo nyumba manywele sijui amefanyaje. Ya wanaume pia yameviringwa, sijui ametikisa. Ai, sijui nieleze nini. Lakini kama mwingine Mithali ile 22 nasema mwenye kuisimamia nyumba yake vyema ni yule ajuaye pia kulea watoto katika njia ipasayo. Ajue kulea nyumba yake katika njia ipasayo. Na nyumba nyingine Timotheo wa kwanza 5:8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiamini. Sasa huyu atatambaje kwenye watu kwa koka mtu huyu jamani? Mbona hali za ndani ya nyumbani, mbona nyumbani kwake kumejaa manunguniko? Ushuhuda gani kwamba huyu ni mtakatifu aliyoko duniani? Alafu sasa nikasema upande wa pili tuangalie mahusiano na watu wa nje ya nyumbani mwake, nayo yameandikwa. Mstari wa 18, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani. Mtu wa Mungu aliyeokoka ni mtu wa amani jamani, na majirani. Ni mtu wa amani na watu, popote anapokwenda ni mtu wa amani. Sasa kama tutakuwa na mtu mkorofi, anapigana ugomvi, anatukana mgomvi, anadaiwa ugomvi, sasa amani itanaje na mlokole huyu jamani? Kwa mmoja watakatifu walioko duniani. Tuna vitu tusiviseme kwa kupendelea, tuseme kweli na yeye ajijue na wewe mwenyewe ujue. Hata kama tunakusifu mimi mchungaji na kusifu mshirika, nika umeokoka sana, nikakupa na uzee au shemasi. Saa nyingine kataa mchungaji na yeye hapa hapa, roho hakuongea hapa, roho wa Mungu hajaongea. Unajua kuna mtu mmoja aliniambia maneno sio mazuri, lakini yamesemwa. Akaniambia mtu mmoja amekunywa pombe. Na mimi nimeenda, ni huyo ndugu yangu huyo, nimeenda kusalimu pale kwake. Siku hiyo nafika nakuta amekunywa pombe. Ni ndugu yangu. Nikaja pale, za hapa nyumbani, nzuri nzuri nzuri. Akaingia ndani huko akavua nguo za kazi, akavaa msuli. Wale wanafahamu msuli. Alitoka na msuli, kitambi kiko nje nje. Mke wake anamwambia, wewe ngazi huyo kavae ngati. Asa wewe joto hili joto, kwani mchungaji hajui joto? Nakuuliza, mchungaji hajui joto? Mimi ni mgeni wa nyumba hiyo, nimetulia. Akasema hivi, mchungaji, unaendelea vizuri na kazi ya Mungu huko? Nikamwambia ndio, naendelea vizuri. Ukishakuwa mgeni kwa watu unabidi uwe mtulivu kidogo. Akaniambia, mimi nimegundua kitu mchungaji, nikwambie, katika makanisa yote niliyosali, mimi nimegundua kwamba masikini anaweza asiende mbinguni kabisa. Uligunduaje? Akasema kila kanisa nakuta wazee wa kanisa ni wale matajiri wenye hela, wale maofisa wa serikali wale wakubwa kubwa Ndio wazee. Aha. Akasema wale wenye hela wale wanachaguliwa kwa wazee, walala hoi hawachaguliwi. Hivyo hivyo watakataliwa hata mbinguni. Nasema mimi nimegua. Yaani mlevi amesema kama mlevi, lakini huenda akasema kweli, nani ajuae? Mimi siwezi kubisha. Huenda kuchagua watu ambao wamepewa vyeo ni wazee, lakini hawajapewa. Ila mimi nikisoma sasa inasema mzee wa kanisa imempasa awe hivi hivi, ushuhuda. Sasa kama hawa walevi wamegundua kwamba na watu huko, mimi nitafanya nini? Watu ndio wanajua ushuhuda. Lazima huku nje mtu awe anashuhudiwa na kwa mema na watu wa nje. Imeandikwa Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu wa nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Watu wa nje waseme. Lakini Zaburi 131 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Mimi yani hujishughulisha, hajishughulishi na uwezo kuliko aweza ambayo yatamletea kwa ni mtu wa Mungu. Wasema hana makuu yule. Pili mlango ule wa pili 24 pia pale aliposema hivi, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Yani mtu wa nje kwake wasema sio mgomvi, lakini na wa nje waseme mtu huyu ni wa Mungu, sio mgomvi, ni mtu mwanana na watu. Unajua hizi zinazosema mambo haya ninayosema yameandikwa, ni maneno ya Kristo yanayosema mtu afikie kupendeza Mungu na wanadamu. Wanadamu wale wao wa nyumbani mwake au wanadamu walioko nje ya nyumba yake. Lakini kwa kweli, kwa ujumla, mtu wa Mungu ana sifa. Kijazacho moyo wa mtu kinatoka, awe na sifa. Unajua unatakiwa hapo ulipo ndugu yangu, baada ya somo letu hili, unajipima kweli wewe unasema unampendeza Mungu, umefanya vyema, ni mtakatifu kwa vigezo. Hata tu hivi tulivyovisoma hapa viwe kama vigezo hata nyumbani mwako. Ni mtu wa Mungu kama watu wa nje wanashuhudia kwamba wewe uko hivi na hivi, na mambo yameandikwa. Namshukuru Mungu kwamba kwa somo hili kuna kitu kimeumbika ndani yangu na ndani yako cha kutengenezwa, kitengeneze. Ndugu yangu, maneno ya Mungu yanakuja kwa wakati mwingi ni kwa ajili ya kumuonya mtu, na haya yanakusaidia katika jina la Bwana. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa maneno haya. Wakati wa kukua kwake Yesu alikuwa katika kimo na hekima. Alikuwa anapendeza wewe Mungu, anakupendeza, anapendeza wanadamu. Hii ndio sura alituwekea Mwokozi. Sisi tunaomtaka, sisi tunaomkubali, sisi tunayemuingiza ndani ya tunasema Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Lazima tuumbikiwe na roho hizi ambazo kwanza zilikuwa ndani ya Kristo. Tusaidie kama kanisa na mtu yoyote atakayeokoka. Sura hizi ndio sura tulizo nazo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Naomba, amina.
EAGT.